Siku ya leo imekuwa ni siku nzito na kubwa kwa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA ambacho kimefanya mkutano wake Dar es Salaam ukiwa na lengo kubwa moja tu la kupata wagombea wa nafasi ya urais na makamu wa rais kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Katika hatua hiyo ya kihistoria, chama hicho kimempitisha Salum Mwalimu kutoka Chadema kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akishirikiana na Devota Minja kama mgombea mwenza, naye pia akitokea chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo kabla ya kujiunga na CHAUMMA. Wajumbe wa mkutano mkuu huo walijawa na hamasa na matumaini kwamba safu hiyo mpya itaweza kuleta changamoto ya kweli kwenye vyama vya siasa nchini kuelekea uchaguzi wa 2025. Hata hivyo, macho ya wengi ilikuwa imeelekezwa pia kutokana na tetesi zilizokuwepo na zimeenea mtandaoni kwamba Freeman Mbowe, mwenyekiti wa zamani wa chama cha Chadema, huenda naye angejiunga katika mkutano huo na angetangazwa kuwa sehemu ya mgombea urais katika chama hicho kutokana na ushawishi mpya wa CHAUMMA. Lakini hali imekuwa tofauti. Kama ilivyo desturi, huwa tunaendeshwa na upepo wa kisiasa, na Mbowe hakuhudhuria wala hakuhusishwa kwa namna yoyote katika mchakato huo. Jambo la kumpongeza Mbowe anaonekana kuwa ni alama ya msimamo, ujasiri na uadilifu kwenye siasa. Katika kipindi cha siasa chenye misukosuko mingi ambapo baadhi ya wanasiasa wanakimbilia vyama vipya wakitafuta uhai wa kisiasa au fursa za haraka, Freeman Mbowe ameendelea kusimamia misimamo yake na kusimama kama kiongozi thabiti wa kisiasa anayeaminika na anayeamini katika misingi na maono na dira ya chama alichokijenga cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Ni rahisi kutetereka pale ambapo wimbi la ushawishi linapokushambulia kutokana na kila aina ya ushawishi unaotoka kwenye kila pembe. Lakini Mbowe ameamua kuichagua Chadema. Ameonyesha kuwa siasa na wito na dhamira na sio soko la fursa. Uamuzi wake wa kubaki ndani ya Chadema bila kuyumbishwa hata katika kipindi ambacho wenzake wamejiondoa ni somo kwa kizazi kizima cha uongozi wa leo na kesho. Tunatoa pongezi kwa Mbowe kama simba wa demokrasia nchini kwa msimamo wake wa kizalendo. Anaonyesha dhati kwamba Mbowe, katika kipindi ambacho baadhi ya wanasiasa wake wamehamia CHAUMMA au kuunda vyama vipya, Mbowe amechagua kusimama ndani ya misingi ya mageuzi badala ya kutafuta mwamvuli wa muda mfupi wa kisiasa. Kiongozi huyu ameendelea kuwa sauti ya matumaini hasa kwa vijana na Watanzania wanaoamini katika mabadiliko ya kweli. Ni mzalendo ambaye hajawahi kulinganishwa katika maneno, pia katika vitendo vyake vya kisiasa tangu mnamo mwaka 2000 hadi hivi sasa alipofahamika. Kuna baadhi ya sababu ambazo tunaweza kuzieleza hapa zimepelekea Freeman Mbowe kutohamia CHAUMMA licha ya vuguvugu la baadhi ya wanasiasa kuhama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, kwenda huko. Zinahitajika zaidi hisia ziwekwe kando na tujadili katika mustakabali wa misingi na itikadi, maadili ya uongozi, historia ya harakati na maono marefu ya kisiasa, ndipo utaweza kuelewa. Sababu ya kwanza ni uaminifu kwa Chadema na historia yake. Freeman Mbowe amekuwa ndani ya Chadema tangu miaka 1990 na ndiye mmoja wa waanzilishi na wanaharakati wakubwa wa upinzani. Ndiye aliyelinda chama hiki katika misukosuko mikubwa. Kuondoka kwa kiongozi huleta migawanyiko na hata ukandamizwaji wa kisiasa. Kubaki Chadema ni ishara ya uaminifu kwa chama alichokijenga kwa zaidi ya miaka 20. Mbili, ni hana siasa ya kusaka fursa za haraka. Mbowe anaeleweka kama kiongozi mwenye msimamo isiyoyumba ambaye hafanyi siasa kwa misingi ya tamaa ama madaraka au kupitia mlango wa dharura. CHAUMMA, licha ya kuonekana kama chaguo jipya kwa baadhi ya wanasiasa waliotoka ndani ya chama cha Chadema, haikuonekana kuwa msingi wa siasa unaolenga dhamira ya Mbowe. Hakuhama kwa sababu siasa kwake sio biashara, bali ni huduma kwa taifa na wale waliopo nyuma yake wanaomtazama kama kiongozi. Tatu, tunaweza kusema anaamini katika itikadi ya mageuzi ya kweli. Chadema imejenga misingi ya kuaminika katika katiba, tume huru ya uchaguzi, uhuru wa mihimili, uwajibikaji wa serikali kwa wananchi. Mbowe anaonekana kuamini kuwa mageuzi ya kweli hayawezi kuletwa kwa kuhama kutoka chama kimoja hadi kingine, bali kwa kusimama imara ndani ya chama ulichopo na historia ya kudai haki inaeleza hivyo. CHAUMMA bado haijajijengea misingi imara ya mageuzi kama ilivyo kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema.
Nne ni kuepuka mgongano wa maadili ya kisiasa. Kuhamia CHAUMMA kulimaanisha kujifunga na muundo wa chama kingine kilichoanzishwa kwa misingi tofauti. Mfano, sera kubwa ya CHAUMMA ni ubwabwa, wakati sera kubwa ya Chadema ni nguvu ya watu. MBOWE hakutaka kupoteza mamlaka ya kiitikadi aliyojenga ndani ya Chadema wala kuonekana kama kiongozi anayeishi kwa mihemuko. Alihofia kupoteza heshima ya kisiasa na kuonekana kama anatoroka vita vya kisiasa. Tano, ana muono wa kitaaluma na siasa kwa muda mrefu. MBOWE amekuwa akijenga chama si kwa ajili ya uchaguzi mmoja, bali kwa miongo ijayo. Anaamini katika kuvumilia, kujipanga na kuamini vijana wa chama chake kuendeleza ajenda ya kidemokrasia. CHAUMMA haikuonyesha muono wa kisiasa muda mrefu unaolingana na mawazo yake. Na sita, ni kuonyesha mfano kwa viongozi wachanga. Kuamua kwake kubaki Chadema, MBOWE ametoa somo la kisiasa kwa vijana kuwa sio kila changamoto ni sababu ya kukimbia. Ni somo la ujasiri, subira na msimamo wa kiitikadi. Ni mfano wa namna ambavyo viongozi wanapaswa kujijenga na kujenga taasisi na sio kuzikimbia. Saba, kuhofia kuvuruga umoja wa Chadema. Kuhama kwake kungeweza kuleta athari kubwa kwa wanachama waliobaki. Kungetengeneza tafsiri kama msaliti au ishara ya mwisho ya maporomoko ya chama hicho. Aliamua kubaki ili kulinda mshikamano na matumaini ya wanachama wake walioweka kwake kama kiongozi mstaafu wa chama hicho. Kwa ujumla, MBOWE amefanya uamuzi sahihi uliojaa busara, ukomavu na ujasiri, si kwa sababu hana pa kwenda, bali kwa sababu ana pa kusimamia. Lakini sababu ya nane tunaweza kusema ni kujiepusha na siasa za mpito. CHAUMMA huenda kilikuwa ni chama ambacho kinatumika kama kituo cha muda tu kwa baadhi ya wanasiasa walikosa nafasi. MBOWE hakutaka kuwa sehemu ya siasa ya kupita. Lakini tisa, anatambua matarajio ya umma. Wananchi wengi wa upinzani bado wanaamini Chadema ndio chama chenye uwezo wa kweli wa kushindana na CCM. MBOWE hakutaka kuwakatisha tamaa. Na 10 na mwisho ni kiburi cha kuamini katika maono yake. MBOWE sio mtu wa kupoteza imani na ndoto zake kirahisi. Anaamini bado mabadiliko yanawezekana kupitia chama chake na anaendelea kupigania hayo hadi mwisho. Hizo ndio sababu 10 naweza kusema kwamba zimepelekea Freeman Aikaeli MBOWE, alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, leo hii kuto kuonekana kwenye mkutano wa CHAUMMA kama ambavyo ilidaiwa kwamba leo angejiunga katika chama hicho na kupewa kadi kisha kupewa nafasi ya kupeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais 2025, lakini mambo yamekuwa tofauti, hajaonekana ukumbini wala kuzungumziwa. Tafsiri yake ni kwamba ameamua kubaki Chadema, huku kielezo kwamba kwa baadhi ya watu kwamba ameamua kupumzika kisiasa hadi mwaka 2027 ndipo atakapoamua mustakabali wa namna ya siasa ambayo atahitaji kuifanya. Hii ni Msomi News. Subscribe, share, comment, uwe sehemu ya familia hii.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.